Kuna utofauti wa kushika vifungu vya Biblia. Ukishika vifungu vya Biblia vitakusaidia kubishana, lakini ukiviishi vinaweza vikakusaidia sana sana sana. Haikuandikwa haya ili tuweze kuyakalili kichwani, yaliandikwa haya ili na sisi tuishi kama walivyoishi watu wa kwenye Biblia. Kwa hiyo ukitaka kuitetea vizuri Biblia, ishi kama walivyoishi wa kwenye Biblia. Ishi hivi. Usishike vifungu vya Biblia ili ukabishane na WASABATO. Usishike vifungu vya Biblia ili ukabishane na Waroma. Usishike vifungu vya Biblia ili ukabishane na Waislamu na mashahidi wa Yehova. Usishike Biblia kwa kazi hiyo. Ulipoambiwa uzishike amri za Mungu, uliambiwa uzishike ili upate faida, sio uzishike ili ukabishane. Leo hii unashangaa kuna mtu anakwambia ni Mkristo, anakwambia ni Mkristo, anatumia na Biblia, ana maisha machafu, ana maisha ya hovyo kabisa, lakini unashangaa anakwambia nimezishika amri. Umeshika amri imekusaidia nini? Mimi nikisema nimezishika amri, mimi nilikuwa malaya, lakini baada ya kuisoma Biblia, Biblia imenisaidia kutoka kwenye ile tabia. Biblia imenisaidia kuacha wizi. Iliposema nisiibe, sikuiba, nikapata faida. Biblia ikanionyesha njia mbadala ya kufanya kazi. Hiyo ndo maana ya Biblia. Wengi wao wanaona Biblia, kuishi Biblia ni ngumu sana, ni kwa sababu wanakuwa hawaoni faida ya moja kwa moja. Hii Biblia haikuletwa ili tuishike tu. Kama kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17 anasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mimi ni Bwana Mungu wako, mkombozi wa Israeli, ninakufundisha ili upate faida. Hakuambii ushike amri za Mungu ili ukabishane na WASABATO. Hakuambii ushike amri za Mungu ili ukabishane na mashahidi wa Yehova. Ushike zikusaidie. Zikikusaidia wewe hizo amri, wengine watakufuata bila shida. Zikikusaidia wewe kuacha tabia mbovu. Yani leo hii unashangaa watu wanapokuja juu kwamba Mbarikiwa ameikashifu Biblia, ameikashifu Biblia. Huyo mtu anakuja ni mvaa uchi, anaangalia picha za uchi, ni mtu anayetazama picha za ngono, lakini anakuja yuko juu, ni mimi ni Mkristo, mmeikashifu Biblia. Hata ukuangalia klipu nzima inasemaje, ila umeangalia kakipande tu ambako kamekatwa kwa ajili ya kumchafua Mbarikiwa, unaangalia. Lakini hata mtu tu akikutazama, Biblia we imekusaidia kweli? Mwingine unakuta anatukana matusi mazito humo, yani matusi mazito, ila anakwambia na yeye ni mtu ambaye ameishika Biblia. Imekusaidia nini ikiwa na matusi namna hiyo? Imekusaidia nini ikiwa bado unatazama picha za ngono, bado unajichua, bado unajipiga mwenyewe punyeto? Imekusaidia nini hiyo Biblia? Imekusaidia bado ni mzinzi vile vile, ila unashangaa na una uchungu na Biblia, yani una uchungu kabisa ni na maandiko ya kusaidia wewe kwanza. Yakikusaidia itakuwa ni rahisi sana na mwingine kukuelewa kirahisi. Haya maandiko ya kuletwa ili tubishane na WASABATO na mashahidi wa Yehova, sijui yani Biblia inasema hivi, inasemaje? Wewe ilivyosema Biblia ndivyo ulivyoishi. Ilichoandika Biblia, hawakuandika haya ya kwenye Biblia. Unakutana na mtu mwe mpaka unasema du, vichanyie. Sasa unasema sawa, wewe mwenye akili timamu, ukiangalia profaili yake unasikitika, unasema we Mungu, hata kama basi sisi ndo tumeikashifu Biblia, lakini tuko hivi na Biblia, maandiko haya yametusaidia hivi. Mungu, basi sisi tuendelee kuishi sana katika maneno yaliyosemwa katika Biblia.